Simba ondoke na nani?
Simba Mangungu aondoke.
Mangungu na nani?
Ah, yule kakaangu mwingine siwezi kumtaja.
Mtaje bwana.
Aka.
Sema Shira.
Wewe ndio mwenye
Sema bwana Tira, wewe sema atakusikia. Na nani?
Mangungu.
Na nani?
Ah, nimemsahau. Bwana Mohamed, mwambie mchawi pale mmoja tu.
Ah, usema wawili bwana uniambia pale.
Asa atakula nini mkati mshahara milioni 7?
Akomba tatizo ni mshahara eh?
Mbona unampeleka
Ni nani? Ni kiongozi au ni kocha?
Yule sio mchezaji naye.
Au mchezaji?
Eh bana, Chira sogea bana.
Bwana ule mistaki.
Mfuateni pale, ana mambo mengi, mfuateni mimi nasubiri. Mimi nasubiri, mfuateni yule. Kwangu mimi au kwa wanachama wote?
Yeah. Wewe hapo.
Ah, mimi kama mshabiki. Unajua kauli ya watu wengi ni kauli ya Mungu. Kama watu wengi hawakutaki, yani wewe hutakiwi kuwepo katika hii
Lakini take kutoka kwako?
Simkubali.
Okay. Okay. Na kutoka kidogo, moja kati ya vitu ambavyo vinapendwa duniani ni mpira, na wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki wa kutupwa.
Yeah, yes.
Kuna jambo ambalo linaendelea.
Yeah.
Wewe ni msema ukweli, ambalo ilikuwa ni press ambayo waliweka matawi tofauti tofauti. Walizungumzia kuhusiana na B87. What's your take kuhusu kile ambacho wamekizungumzia kwenye place? Hawamtaki Mo, na tukimzungumzia Mo kwako wewe ni familia. Unalipi la kuzungumzia?
Mimi achana tu na familia. Mimi napenda Simba sana.
Yeah.
Yaani hiyo cha tuna familia. Yaani Mo ni familia kweli, lakini kwenye swala la Simba yani sitaki kusikia lolote kuhusu swala la Simba. Yaani sitaki kumsikia mtu yote ananipotosha. Mimi mpira najua sana, naujua vizuri. Point kubwa ni kwamba Simba inafanya vibaya kwenye pitch. Hiyo ndio sababu ya vyote ambavyo vimetokea. Sijui bilioni ngapi, bilioni ngapi, Mo atoke, sijui Mo nini. Lakini tujaribu kuangalia vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Simba. Au sio bwana?
Yeah.
Point kubwa, Mo amechukua Simba ilikuwa iko namba 50 na ngapi sijui huko club, sio 70 na ngapi kwenye level ya club. This time unazungumzia Simba ambayo iko namba 5 kiubora. Ameifikisha sehemu ambayo hakuna mtu ambaye alitamani, hakuna mtu ambaye alifikiria kama Simba inaweza kuwa namba 5. Yeye ameifikisha. Point kubwa ni kwamba mtu kama Mo Dewji kuna kipindi alikuwa ni mwenyekiti wa bodi. Alipokuwa mwenyekiti wa bodi tulichukua miaka minne mfululizo. Tulichukua back to back. Tulichukua ligi kuu back to back, na pia tulikuwa tuna Yanga tunamfunga, anatoa draw tunamfunga, anatoa draw tunamfunga. Baadaye ikaja kutokea kwamba mdhamini mkuu hawezi kuwa mwenyekiti wa bodi kwa sababu kuna masuala ya mwekezaji yanazungumzwa kwenye bodi, na akiwa mwenyekiti wa bodi ndo mwekezaji, kwa hiyo inaweza kuwa anajimegea mashavu. Pale ndo wana Simba tulipoanza kuporomoka. Unajua watu wanashindwa kuelewa chanzo kimeanzia wapi cha Simba. Chanzo cha Simba kuporomoka kimeanzia baada ya kusema kwamba katiba haimruhusu mwenyekiti wa bodi kuwa mwekezaji mkuu, kwa sababu mada za mwekezaji kiuhalisia ni sahihi sana. Kwa sababu kweli mwenyekiti wa mambo ya mwekezaji yanajadiliwa katika bodi na mwenyekiti wa bodi akiwa yeye. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna sehemu anajimegea mashavu kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa bodi, yeye pia ni mwekezaji. Kwa hiyo pale ikabidi atolewe Mo Dewji aekwe mtu mwingine. Pale ndio tatizo lilipoanzia pale. Kwa hiyo sasa muda ule ilikuwa hela za usajili zilikuwa kuna sehemu zinapita ndo zinaenda kwa wachezaji. Kupita sehemu nyingine hela sio tatizo. Tatizo ikishapita anasajiliwa nani? Kuna kipindi hapa ilikuwa kama vichekesho, tulimsajili namba 6, namba 6. Mimi ile hela mpaka leo sijatoa mimi, lakini inaniuma. Kwa namba 6 moja ilisajiliwa nani, mrefu hivi, tumemgua kushoto. Sawa dogo. Yule sawa dogo kaja hapa rafiki yangu, yani msajili, yani sijui mchezaji wa aina gani.
Yaani si mchezaji ambaye yani kiukweli kabisa mimi niliumia, hata hela sijatoa mimi lakini niliumia. Na kukata miezi mitatu minne alikaja kaa kauzwa.
Sure.
Kwa unakuta kumbe hela ikirotate kwenye sehemu zingine afu kaenda kwa mchezaji, shida inakuwa kwenye kumpata mchezaji sahihi. Kwa sababu tangu kipindi kile Simba hajapata wachezaji sahihi katika timu.
Sure.
Na kipindi kile tulimuuza nani? Tulimuuza Chama pamoja na nani? Na Miquissone tuliwauza kule.
Nixon. Yeah.
Kipindi kile kuna kipindi hapa tulikuja sasa hiyo timu inasajili mpaka wachezaji 7. Unajua kusajili wachezaji 7 ni itimisi, ni kwamba umesajili timu nzima.
Big time, yeah.
Yaani sasa una yaani kwa sababu Simba ilipofikia sio ilikuwa sawa kutengeneza timu, ilikuwa sawa tu la kuendelea kupata timu bora. Lakini sisi tunaweza kutengeneza timu. Tukaanza tukamtoa Baleke na Fili hapa. Baleke ana goli 8, Fili ana goli 3. Tukawatoa tukaongeza Fred Funga Funga pamoja na ule nani mwingine Jobe, si Jobe. Wamekuja hapa yani unaona kabisa kumbe hela mwanzo wakati atoka kwa bosi aenda kwa mchezaji ilikuwa ni very trick, yani very safi. Lakini this time hela inapita kwenye mkono mikono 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 mpaka inafika kwa mchezaji, mchezaji analetwa hapa ni vichekesho. Kwa hiyo point ni kwamba wewe ukija kulalamikia kwamba Simba sio msimu huu mpya wa 24 wa 25 26 kwenye mkutano mkuu Mweka Hazina alisema kwamba Mo ataweka bilioni 6 ya usajili wa dirisha kubwa. Sipo ndangu, unaelewa?
Yes.
Okay, dirisha kubwa tumesajili hapo, sio wachezaji watano, si sita, tumesajili wachezaji dirisha kubwa. Si ndio bwana?
Yeah.
Haya, tumesajili dirisha kubwa, bado mambo ni yale yale. Wachezaji hawaeleweki, sijui nini hakieleweki. Haya, tumekuja dirisha dogo, unaambia tena tajiri atoe tena hela nyingine kusajili mchezaji. Hata wewe ungekuwa tajiri unatoaje hela hivyo?
Sure.
Kama Mo hatoi hela, basi nyinyi ndio mlisema kwamba Mo aliweka bilioni 6. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo nyie mabidi mje kusema kwa jamani, ile bilioni 6 ambayo Mo alisema ataweka hakuwe.
Hakuweka.
Sasa sisi wanachama na mashabiki tu, oh, kumbe Mo ndio miayusho. Kwa sababu tulitangaziwa Mo ataweka bilioni 6, kumbe bilioni 6 hajaweka. Ndio sasa sisi hatusajili. Sipo ndio umeelewa. Kwa point kubwa wewe usemi chochote, Mo afanye adai bilioni 20.
Nakuelewa.
Huko sio tatizo, sisi tutaka uwanjani, sababu mashabiki wengi sasa hivi wanafuata upepo. Akipigwa simu na kiongozi, wewe sema hivi, anasema tu. Lakini point kubwa Simba ifanye vizuri uwanjani.
Uwanjani.
Wewe leo matatizo Yanga unayajua?
Ya ndani siyajui.
Uyajui. Kwa nini uyajui? Sababu Yanga anafanya vizuri.
Sure.
Kwa point kubwa ni kwamba Simba anafanya vibaya, ndio maana kuna vitu vinatafuta sababu hapa. Tulimfukuza kocha, kocha hata usiki kwenye mechi hiyo. Lakini mtu katafuta jumba bovu tu aondoke. Point kubwa Simba inafanya vibaya uwanjani, na uwanjani ni usajili ambao umefanyika. Sisi usajili tunafanya ni ujanja ujanja. Kwa tuambieni ile bilioni 6 Mo alisema anatoa, katoa hajatoa? Kama katoa, wachezaji bilioni 6 tuonesheni wachezaji bilioni 6 ni kina nani? Juzi kuna press walifanya viongozi wangu wa Simba. Wakasema sijui mchakato wa kutoa kadi za wanachama utafanyika soon.
Kadi za wanachama. Yes.
Na mnakumbuka nyie mwanzo tuliambiwaje kwamba mchakato wa kutoa kadi hatuufanyi mpaka transformation ikamilike, au mimi naongea uongo?
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo leo hii transformation haijakamilika, ila kadi za wanachama zitatoka soon. It means tuelewe nini? Basi cha kwanza njoeni mbele, semeni jamaa, mchakato wa transformation umefikia 1 2 3 4. Kwa kutokana na hivi vitu tumeona huko mbele ni mbali. Kwa sasa hivi tukatishe mkataba wa transformation, tuanze na kutoa kadi za wanachama kwa sababu watasubiri sana. Sasa wewe transformation hauizungumzii, unazungumzia swala la kutoa kadi. It means kwamba sisi wanachama ni mataila. Na ndio maana mimi nasema hivi, ni viongozi wa Simba wakiitisha presi wanataka kusema ambacho sisi tunataka kukisikia tu bila kukioji chochote. Yaani basi sisi viongozi tumekuja mbele, sikilizeni. Sasa hivi Simba sasa hivi ni asali na maziwa. Makofi, makofi. Sasa hivi jamani wanachama suni, makofi, makofi. Kwa lini asanteni. Hao wanaondoka. Sio Simba hiyo, si hatutaki Simba hiyo. Inakuwa kama vile wasanii wa Bongo Flava sasa hivi. Msanii wa Bongo Flava sasa hivi anatoa nyimbo ambayo yeye anataka nyinyi msikie. Yeye tukashakana mawazo yake, lakini zamani ilikuwa wasanii wa zamani walikuwa wanatoa nyimbo ambayo mashabiki ndio wanatamani kusikia.
Wanataka. Sure.
Afu wasanii ndio wanawapa kitu ambacho kinatakiwa.
Wanakitaka.
Lakini this time sisi hapa ndio maana tutika piano limehit South Africa, sisi piano tunalipiga hapa hapa. Kwa sababu sisi mimi nasikieni hilo, mtaki msitaki mtasikiliza. Mtalistream kule mbele, mtalitia wewe, mtaliimba. Kwa sasa ndio hivyo vitu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mlizungumza kwamba, au sio bwana? Oh!
Oya.
Kodeuji.
Ah! Chila.
Malizana nao kwa sababu riziki yako kubwa.
Simba ondoke na nani?
Simba Mangungu aondoke.
Mangungu na nani?
Ah, yule kakaangu mwingine sasa sikumtaja.
Mtaje bwana.
Aka.
Sema Chila.
Wewe ndio mwenye
Sema bwana Chila, wewe sema atakusikia.
Mangungu.
Na nani?
Mangungu.
Na nani?
Ah, nimemsahau.
Ah!
Kana Mohamed, mwambie mchawi pale mmoja tu.
Ah, usema wawili bwana uniambia pale.
Asa atakula nini mkati mshahara milioni 7?
Ah, kwa tatizo ni mshahara.
Wewe unampeleka wapi?
Ni nani? Ni kiongozi au ni kocha?
Yule sio mchezaji naye.
Au mchezaji?
Eh bana, Chila sogea bana.
Wangu bwana ule mistaki.
Mfuateni pale, ana mambo mengi, mfuateni, mimi nasubiri. Mimi nasubiri, mfuateni yule. Wasanii underground. Unasema bwana, kitu kubwa transformation. Viongozi wanatakiwa watuambie transformation imefikia wapi. Alafu kisha tuambia, watuambie sasa bwana, kumbe inawezekana kwamba tunaweza tukatoa kadi za wanachama bila transformation kukamilika, kwa sababu mwanzo wao ndio wametuaminisha kwamba kadi hazitoki mpaka transformation ikamilike.
Kamilika.
Leo hiyo tumeje swala la transformation bado na kadi zitoke. Sipo ndio unaelewa. Kwa hiyo ni tuambie kitu ambacho kinatakiwa.
Nakuelewa ya.
Sisi tumesajili vibaya. Tunasajili kwa miemko. Leo hii Mpanzu anaingia dakika 82. Huyu tuko tunamuimba.
Sure.
Sio ndio unaelewa. Yaani sisi hapa tunasajili kimiemko.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hii kila siku tutamlaumu bosi, kila siku tutamlaumu si Mangungu, kila siku tutamlaumu si nani, lakini point kubwa ni kwamba sisi hapa kamati ya usajili haiko strong na kamati ya usajili ina vipengele vingi mpaka kumpata mchezaji. Mchezaji kama Mke Malaya atakiwa mtu pap pap, wewe unataka shilingi ngapi? Milioni 500. Shika milioni 500 njoo tufanye kazi. Hilo tu. Ndio basi sisi wachezaji wote tunasajiliwa sisi hapa lazima uende YouTube kwanza ukaangalia clip zao. Nasikia si nini nini, unaenda YouTube, huyu jamaa, huyu noma huyu. Sasa sio sehemu yao. Sisi Aziz Ki tulimuona sisi Yanga wamemchukua, sijui Pacome tulimuona sisi Yanga wamemchukua. Kwa point kubwa ni kwamba tunatakiwa sisi usajili wetu uwe strong na ushindani. Kipindi cha Hans Poppe alikuwa akitaka mchezaji yeye anakumchukua mwenyewe. Jino moja tu. Atakiwa mtu apatikane mtu kama mwenye character kama ya Hans Poppe marehemu. Alikuwa akitaka mchezaji yenye Simba mtasubiri yeye anaenda kumchukua mchezaji anamleta pale, hela yake mtampa tu. Ataka mtu huyu apatikane.
Okay, kuna kitu ambacho mimi napenda mpira nakiona hakipo sawa.
Kama
Ukiona Simba anafanya vizuri, ujue Yanga atakuwa na mizozo, purukushani, huyu kaambiwa hivi, huyu atoke, huyu hatumtaki. Natamani kujua, manake wewe utakuwa upo deep zaidi, wachezaji unapiga nao story, mameneja na vitu kama hivyo. Hivi ni kweli ligi yetu haiwezi ika msimu mzima ukaenda timu zote mbili hakuna kelele, hakuna nini, mpira unapigwa. Unahisi changamoto ni nini hapa?
Changamoto ni fitna. Ujue kuna itikadi kwamba ili Yanga iwe nzuri lazima imfunge Simba, ili Simba iwe nzuri lazima imfunge Yanga.
Sure.
Sipo ndio umeelewa? Kwa hiyo viongozi kwa viongozi wana create migogoro. Ndio maana leo unaweza kushangaa msemaji wa Yanga anasema hivi, tuna shushu wetu pale Simba pale. Atupa habari zote atupokea. Huyo shushu yule nitaja kumtaja siku. Yaani anajaribu kuwachanganya watu, yaani sasa viongozi wana hii bana nyewe wenyewe wao ndani ya mkai ndio utakuwa wewe, utakuwa wewe, utakuwa wewe, utakuwa wewe. Kwa hiyo tunadili na vitu ambavyo sio vya msingi kwenye club, tuna hata vitu ambavyo ni vya msingi kwenye club. Kwa point kubwa ni kwamba sasa hivi Simba haizungumzii tena pitch. Hata ukiangalia maplace ambayo yanafanyika, hayazungumzii Simba ambayo ipo kwenye pitch.
Sure.
Inazungumzia Simba ambayo iko nje ya pitch.
Sure.
Moja bilioni 77. Wewe mshabiki unajuaje bilioni 77?
Sure.
Hivi vitu nataka kiongozi tu atuambie, bwana jamani, Mo amekuja aleta barua, msema sisi tuna msemaji wetu. Sasa hivi Simba inakuwa na wasemaji wengi. Yaani sasa hivi mtu akiwa influencer msemaji wa Simba, mtu akiwa mshabiki wa Simba, msemaji wa Simba, anaweza kuzungumzia Simba tofauti, kwa sababu mtu anakuambia eti Mo alipigwa simu hajapokea. Wewe mshabiki au influencer unasema eti Mo alipigwa simu, wewe namba Simba Mo unayo au umeambiwa?
Sure.
Kwa sababu ndio maana nakwambia sisi kuna watu wanatuchanganya kwenye Simba yetu. Tunaacha lengo kuizingatia Simba yetu katika pitch, tunakuja kuizungumzia Simba yetu katika engo ambayo ni nyingine kabisa. Sipo ndio umeelewa?
Yeah.
Watu wanataka kumtoa Mo kwa maslahi yao binafsi. Ndio unasikia mimi nikiongea na watu nasikia Simba kishapatikana tajiri noma huyo, mwekezaji noma huyo. Mo amemuona. Mo alikuwa Simba ikifungwa ndani yeye analia.
Utatoka mwekezaji hapa Simba ikifungwa anaenda kucheka kule, utamtoa saa ngapi?
Hayupo.
Tusidili na Simba nje ya pitch. Mashabiki wenzangu wa Simba, tujadilini Simba katika pichi.
Sure.
Nani anazingua katika pichi pale?
Sure.
Pale ndo kwenye system nzima. Sababu sisi mpaka sasa hivi tumesajili wachezaji zaidi ya 45 tangu msimu wa 23 mpaka sasa hivi 26. Wachezaji kibao tunasajili na kuacha. Mtu amalize msimu mmoja amalize anachukua tunamtoa. Kwa sababu gani tunasajili mchezaji ambaye sio quality player?
Sure.
Kwa sababu anakuja mchezaji international anakuwa quality sawa na mchezaji wa ndani. Maana yake nini? Maana yake watu wadili.
Kweli.
Kwa sisi tudili na watu ambao tusajili wachezaji wazuri, afu muone kama vitu vitatokea.
Okay.
Afu mkitaka kusajili wanachama, transformation ikamilike, au kama haijakamilika tuambieni imefikia wapi, tumeshindwa kufanya transformation.
Sure.
Hiyo kitu ambacho sisi ndio lazima viongozi wa Simba, ndio maana kiongozi wa Simba anaweza akamaliza mkutano, ukimuuliza mkimfuata, bwana bwana sasa hapa kuchukua hilo swali sitaki kuulizwa mimi. Kama anahusika. Sasa mtu kwenye bodi ya Simba, alafu swali akamwambia muulizeni mtu mhusika. Ndio maana it means kwamba ndani ya Simba kuna makundi.
Kweli.
Kwa hayo makundi ndio anafanya mpaka Simba ifanye vizuri katika pitch, ambacho kitu sio kitu kizuri.
Okay. Kuna mechi moja alionekana mwenyekiti baada ya game kuisha alikuwa alipata kama shambulio hivi Mangungu. Lakini pia kuna baadhi ya sauti ambazo zina pembeni zikizungumza baadhi ya mashabiki Simba anapopoteza tu Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki. Kwenye moja kati ya interview ambayo ulishai kufanya ulisema kuna muda ilikuwa ni Simba Day, ilibidi uende ukaperform na hela ishatolewa, lakini ukazuiwa. Hatumjui ni nani alikuzuia. Lakini kwa kuwa wewe ni msema kweli, naamini kwenye his mic hapa unaweza ukatuambia hiyo situation ilikuwaje au vipi bwana. Lakini je, Mangungu ni kweli wewe unavyoona, wewe ni mshabiki wa Simba, ni kweli kiatu kidogo, I mean kiatu kikubwa na Seleman Matola?
Yaani point kubwa ni kwamba mtu kama Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama. Yaani sauti ya wanachama yeye ndo anayo.
Sure.
Kwa hiyo wale wanachama wakimlaumu Mangungu, wana haki ya kumlaumu Mangungu. Kwa sababu gani? Mangungu inaweza kawa hana kauli au sauti katika bodi, lakini kwa wanachama wake ana sauti kubwa, kwa sababu sisi wanachama ndio tunamsikiliza yeye.
Sure.
Kwa point kubwa, sisi Yanga anatufunga mara tano sio mfululizo. Mangungu tuambie kitu. Transformation haijakamilika. Mangungu tuambie kitu. Sio point yangu. Simba inafanya vibaya kimataifa. Mangungu tuambie kitu. Sio sisi wote tumekuweka sisi. Sisi wanachama ndio tumekuchagua. Sasa sisi wanachama wasipomlaumu Mangungu, watamlaumu nani? Kwa sababu ile 51% ambayo Mangungu anaisimamia ndio wanachama waliomchagua. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho mwanachama anataka kukijua kwa ndani ya Simba, anatakiwa afuate Mangungu au akisikie kutoka kwa Mangungu. Kwa hiyo Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama. Kwa hiyo anaweza kutakula ana kauli, lakini kwetu sisi huko ana kauli, anaweza kutuambia kitu na tukamuelewa 100%. Bwana sikizeni jamani, tajiri atoi hela. Kwa hela usajili alitoa milioni 2 tukafanywa huyu na huyu, lakini huyu hii haijakuwa sawa. Jamani, kumbe jamani wanachama bana, kumbe tajiri ndo ana shida. Sio ndio umeelewa.
Na
Lakini unakuta sisi wanachama, wewe mwenyekiti hutuambii kauli ambazo zimenyoka. Kwa sisi tukudauti wewe, basi tunaona basi kama utuambii chochote, basi wewe hufai, tumpishe mtu mwingine ambaye anaweza kutuambia hizo kauli. Ndio kitu ambacho kinaendelea. Nyinyi mnasema eti Mangungu Simba ikifungwa anakuwa Mangungu. Simba ikifungwa ikishinda Mangungu mzuri. Sio Mangungu mzuri. Kama ni kwamba wanachama wanatamani kusikia kitu kutoka kwa Mangungu sababu ndio mtu wao. Pata msimenielewa.
sawa. Kwa hiyo Mangungu anafaa, yes or no?
Kwangu mimi au kwa wanachama wote?
Yeah. Wewe hapo Tunda.
Mimi kama mshabiki, unajua kauli ya watu wengi ni kauli ya Mungu. Kama watu wengi hawakutaki, yani wewe hutaki kuwepo katika ile sema.
Lakini take kutoka kwako.
Simkubali.
Okay.
Au uongo?
Tunamalizia.
Mimi sikubali.
Tunda, kuna tetesi nimeona ya Farhani Jeiara kuja Simba pale.
Yeah.
Sijajua kwa sababu wewe upo ndani zaidi, unaweza ukatuambia ujio wa Farhani Jeiara pale Simba, unaona kuna changes yoyote? Kwa sababu utendaji na ufanyaji wa kazi wa Farhani wewe unaufahamu.
Farhani bwana, mimi Namjua vizuri. Yaani kinachonitia wasiwasi. Farahani bwana alikuwa mwanae sana engineer. Alikuwa akimbia. Nakumbuka laptop alipewa na engineer.
Yeah, sure.
Sasa pale ndio kuna niteli doubt. Wasije kaongezeka watu ambao wa upande wa pili wakaja kwetu.
Mamluki.
Kwa sababu mwanae sana engineer. Sasa sidhani kama kabadilika au unajua kala kiapa, yani sio shida kuelewa. Kwa sababu Farahani mimi mwanangu. Lakini Farahani mwanae sana pia engineer.
Ndio.
Kwa hiyo sio kama
Tunatengeneza bomu
lingine. Kwa hiyo bwana Farahani bwana, mwanao engineer. Kama unakuja kwetu bwana uje na adabu zako. Sisi bwana kona kona hatutaki.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru.